Lakini lingine mmezungumza, mlikuwa mnazungumzia kuhusiana na nyumba ya mganga. Nyumba ya mganga nimeshaleta milioni 1. Niombeni kitu kingine tena. Mimi ningetamani kabla sijawapa nyumba ya mganga, natamani sana na nisiwafiche. Hebu tuweke historia ya kujenga sekondari kwenye kijiji hiki cha Busanga. Tutengeneze historia hiyo. Tuache kufanya hivi vitu vinavyoendelea. Nimewahi kuambia mimi ni mmoja ya viongozi ninaopenda kuweka alama kama madiwani wenzangu wengi wanavyotaka kufanya. Na tumekubaliana hivyo. Na hata kama walikuwa na mtazamo tofauti tumeshauriana na wote tunakwenda msimamo huo. Ni bora tuweke alama kwenye maeneo yenu ambayo kila mtu akiondoka mtakumbuka kwamba walikuwa kuwa viongozi wakaweka alama fulani. Kwa mimi alama nataka niwaweke kwenu nyinyi watu wa Busanga. Mimi na nyinyi tujenge sekondari. Sasa mniambie ni lini mnakaa na mwenyekiti mnakubaliana kila kaya inachanga kiasi gani, na mimi nitasema ninawapa nini. Na mimi niwaambie kama mnaanza sekondari, mimi mifuko yangu nitawapa mifuko 100 ya kuanzia kujenga sekondari, lakini lazima muanze. Busanga oye, ngoja nifafanue hiyo vizuri. Maana naweza nikatoka hapa kesho nikaomba mifuko 100 kabla hata mjachanga. Mkisha kubaliana kuchanga nyinyi, ndugu zangu wananchi, kila kaya inachanga nini? Mifuko yangu ya simenti itakuja mifuko 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi. Nyinyi nijengeeni msingi ili nijue kweli mna dhamira na mmedhamiria na nyinyi kupata sekondari. Na sio lazima mjenge sekondari kubwa. Maeneo mengi ambayo tumeanzisha sekondari kwa kushirikiana na wananchi, tunaanza madarasa mawili na ofisi katikati. Tunaanza hivyo madarasa mawili, darasa moja ofisi katikati, darasa la pili. Anzeni hivyo hivyo. Mika pale walianza hivyo tukawabusti. Rwangenyo wameanza hivyo, mmeona tumewabusti. Kule juu kule Bugira walianza hivyo tumewabusti. Ukienda huku Kinesi, Mkengo wameanza, maeneo yote. Na sasa hivi hizo shule ninazosema zimeanza na zinafanya kazi. Nimeanza kwenye uongozi wangu na nilianza kwa mtindo huu huu kwenye mkutano wa hadhara ninaowaambia leo. Tukubaliane tuanze madarasa mawili na ofisi katikati. Changeni nyinyi, anzeni hata msingi. Mnitie moyo kusema Mheshimiwa Mbunge tunaomba simenti zako. Ili mimi nikileta simenti tuanze. Nafanya hivyo ili na nyinyi nione namna gani na nyinyi mna dhamira. Kwa sababu inawezekana mnaongea, tunaongea kwenye mkutano, alafu nyinyi wenyewe sekondari hata muhitaji. Kwa hiyo nataka niwaone, na mwenyekiti nilikuwa namwambia hapa, wala sina sababu ya kutafuta mchawi. Aitishe mkutano, mkubaliane, mimi niko tayari kuwasaidia. Na tukijenga tukikamilisha nitawasaidia pia hata madarasa mawili na hiyo ofisi kuona namna ya kufanya usajili watoto waanze kusoma kabla hawajaenda mbali. Na Mheshimiwa Diwani, kwenye hili nikuombe sana. Nimekuona umefanya sana Rwangenyi kazi hii, nimekuona unafanya Manila kazi hii. Hebu piga kambi hapa Busanga, hakuna kinachokushinda brother. Piga kambi hapa wiki nzima, anza mchakato, tutengeneze historia ya hawa wananchi. Kama hivyo wanavyosema vijiji vingine, warudishie heshima hawa wananchi kwa kujenga sekondari ili na tupunguze maneno mengine. Na mimi niko tayari kukusaidia kwa kazi kubwa nzuri unayoifanya. Kwa kuwa tumekubaliana kuna kazi za kufanya, nimuombe mwenyekiti mkae tena mzungumze. Sawa sawa? Tumekubaliana hapa tunatakiwa kuanza ujenzi wa sekondari. Na mimi sasa sitaki, na mimi waga sipendi tukubaliane kwenye mkutano huu nikitoka hakuna kinachofanyika. Ndugu zangu, mimi si kiongozi wa aina hiyo. Mimi napenda tukizungumza kitu kiende. Ndio maana ya kwangu niliyoahidi mtaona kweli nayafanya. Tumekubaliana tukitoka hapa tuanze ujenzi wa sekondari. Naomba tuanze. Mwenyekiti, tafuta siku, itisha mkutano. Sikio mnayokaa zungumzeni. Kama hujasoma mapato na matumizi wasomee, alafu ingiza ajenda namba 2 ujenzi wa sekondari. Ili yote tuzungumze. Kama hakuna itakuwa hakuna, tuzungumze ujenzi wa sekondari. Tumekubaliana hapa. Tumekubaliana na nimewaachia nyinyi kutafuta eneo la stendi, eneo tunaloweza kuweka stendi kwa ajili ya Busanga, kwa sababu hii barabara tunaitengeneza. Nimwambia ndani ya siku 30 barabara itapitika vizuri sana. Lazima muwe mna eneo huku la stendi. Mkiwa na stendi, wanaokuja kuchukua samaki, dagaa huku, itakuwa ni rahisi kwenu kuongeza shughuli za biashara. Kwa hiyo muwe na eneo angalau hata kama ni ka stendi kadogo ka kufanya shughuli hiyo. Tumekubaliana na nyinyi hapa la kwenu kutafuta eneo la soko. Ni la kwenu, sio la mbunge. Mtakubaliana, mtazungumza siku ya mkutano wa hadhara. Tunakubaliana vizuri ndugu zangu wananchi. Haya ni ya kwenu na mimi nawasubiri nyinyi muweze kunipa majibu. Mliniamini mimi, mlinipa kula mkiamini natakiwa nishughulike na changamoto za wananchi. Pamoja na kwamba inawezekana mengi hayajafika Busanga, ambayo inawezekana mengine yapo kwenu na mengine yapo kwetu sisi, kwa sababu kuna mengine mngetakiwa myafanye mnishirikishe, labda hatukufanya hiyo, lakini maeneo mengi nyinyi ni washahidi, kazi kubwa imefanyika. Ninachotamani, ninachoomba kutoka kwenu watu wa Busanga, na nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, shirikianeni, rudini tufanye kazi za maendeleo. Hata kama kuna vyama tofauti, ndugu zangu, maendeleo hayana chama. Mkiendelea kuvutana kwa sababu ya utofauti wa itikadi za chama kwenye kipindi hiki ambacho si kipindi cha uchaguzi, mnajiumiza nyinyi. Ndio maana leo mnaona mnasema Manila, mnasema Rwangenyi, lakini mngeenda kuwauliza wale miradi mingi wameanzisha wenyewe kwa kushirikiana na viongozi. Kwa na mimi niwaombe sana ndugu zangu, tuanzishe miradi. Mbunge niiteni tu.
Hawa viongozi waambieni, tuitieni mbunge, tumeanzisha kitu fulani cha mradi, atuchangie hapa. Mimi naenda wala sijiulizi mara mbili. Kwa hiyo niwaombe tutumie nafasi hii kushughulika na shughuli za maendeleo. Mimi mlinichagua kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Nikibahatika kurudi tena kuomba kura, nitaomba kupitia yale niliyoahidi na mengine ambayo yatakuja kutokea. Sitaomba kura kwa kuambia nilikuja hapa tukanywa bia au tukanywa soda. Nitawaambia nini nilifanya na nini tunatarajia kufanya. Kwa msiposhirikiana nyinyi watu wa Busanga mkabaki nyuma, mwishoni mtatunyoshea vidole sisi viongozi wa wilaya, halmashauri na nani. Kumbe ni nyinyi maskini ya Mungu hamkuweza kutumia fursa ya viongozi tuliopo. Mimi mbunge wenu ni mwana maendeleo, na mimi naomba niwaambie sana, napenda sana napoenda mahali tunafanya maendeleo. Mfano, ningekuwa nimekuja leo Busanga, mnaniambia mheshimiwa mbunge, tuna boma tumeanzisha la sekondari, tuna kitu fulani tumekianzisha hiki hapa, tuambie wewe unaondokaje bila kutuchangia hapa? Tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Lakini msipokuwa na mpango kazi wa shughuli ya maendeleo mezani au kwenye site mnafanya, ni ngumu sana mbunge kushiriki na nyinyi kujua ni nini tunatakiwa tufanye, mimi na wananchi wa Busanga. Nyinyi ni ndugu zangu, msikubali kubaki nyuma. Ni lazima tushirikiane tufanye kazi. Maeneo mengi mnayoyasema leo nilikuwa nawatolea mfano. Angalia hizo zahanati tulizozijenga, angalia shule ambazo zimeanzishwa, zimejengwa kwenye wilaya hii. Madaraja tuliyojenga yamejengwa kwenye wilaya hii na tumefanya kwa miaka 3. Haya tunayoyafanya mmeyaomba kwa miaka 60, wengine hata hatujazaliwa, vijana wengi hapa. Leo mimi nayafanya kwa miaka 3 kwa kasi, haiwezekani. Yaani miaka 3 ukimbizane na madaraja, ukimbizane na barabara, ukimbizana si na umeme. Madaraja ya Mtomori na Mtoamaya nilikuwa naahidi, watu wanasema oh, corona na atura. Kogambare hayo. Kinazungumzwa naondoka nasema kweli hapa nimepigwa dongo. Lakini nyinyi ni mashahidi, tumeyajenga na tumejenga mengine maeneo mengi. Leo tunajenga daraja, tumejenga kidaraja cha kuwasaidia watu Mariwa Goribe kule juu kabisa. Wanasema toka miaka 50 hawajawahi kupata viongozi. Waliponiita kama nyinyi ambavyo nawaambia mnatakiwa mniite. Nikaenda nikamwambia hili daraja tunaanza miezi 3. Ninapozungumza na nyinyi kuanzia mwezi wa pili limeanza kujengwa na ni maeneo mengi tunajenga. Lakini lazima mwe mna uthubutu, lazima mkubaliane kushirikiana na lazima maendeleo iwe ndo wimbo wetu.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.